Was a king and his name was Fir'aun. Have you heard of Fir'aun?
Yes.
Do you know who Fir'aun is?
Yes.
So this king was so angry. He was so, so angry. Do you know why he was angry?
Yes.
Because he had someone and he was called an astrologer. Do you know what an astrologer means?
Yes.
An astrologer means a person who looks at the stars. Do you know what the stars are?
Yes.
Do you know where the stars are?
Yes.
They're in the sky. You don't know where the stars are?
Yes.
They're in the sky. So this astrologer, he looks at the sky and then he predicts the future. Hapo anajua ni nini itafanyika baadaye. Ushaona mtu kama hiyo? Hujaiona, umeona wapi? Ushaiona mtu kama hiyo?
No.
So we had an astrologer. This astrologer alienda akaangalia stars, akaangalia hivi vote, afu akaenda akamwambia Firaun, kuna kijana atazaliwa. There is going to be a baby who's going to be born and he's going to be a boy. Alafu baadaye atakuja akutoe wewe tena usikue king. So unaona kwa nini amekasirika? Akasikia hivyo, unajua akasema nini? Akasema mimi sitaki. All the boys lazima wauliwe. Imagine. Unaona kitu nzuri kweli? In your opinion, is that nice?
No.
It's not nice, ndio?
Yes.
So he went akasema akaua vijana wote. So now there was this lady. There was this lady. She had a baby in her stomach. Unaona? Akasikia hivyo yeye akaogopa. Unaona? Sasa yeye akakuja akazaa mtoto wake. Yeah?
Yes.
Then she went to a carpenter. Unajua carpenter ni nani?
Yes.
Carpenter ni nani? Mtu anashona nguo? Huh? Ehe, ni mtu wa kujenga vitu anaitwa carpenter. Akaenda akamuuliza kama inawezekana, please make for me a box. You remember our story is about the baby in the box. Akaenda akamwambia enda ukanitengezee box. Unaona? Akamwambia kama inawezekana hii box isiingie maji. It should be waterproof. Ndo kwa nini? Ndo mimi niweke mtoto wangu hapo ndani ndo aingie kwa river. Unaona? So unaona ukiweka mtoto ndani ya box, ndani ya maji, si ni hatari? Si lazima tutengeze box isiingie maji, si ndio?
Yes.
So this carpenter akaenda akatengeneza hiyo box. Huyu this special lady akachukua mtoto wake, akamwekea pillow nini, akamwekea kila kitu ndo mtoto wake akuwe comfortable. Akamwekea hapo, akamweka hapo ndani. Sasa yeye alikuwa ameogopa, akamwomba Mungu akasema, Mungu tafadhali huyu mtoto wangu mlinde, ndo asifanye nini? Asikuwe kwa hatari. Unajua kwa nini alikuwa anaogopa? Kwa nini alikuwa anaogopa? Atafanywa nini? Kwa sababu Firaun alikuwa amekasirika, si ndio? Alikuwa anaogopa kijana atakuja alafu amtoe kwa akuwe king, si ndio? Sasa akamweka kwa box. The box now it was flowing on the river, it was flowing on the river. Alafu ikafika palace. Palace ya pale Firaun anakaa. Si pia hiyo ni hatari, si pia tulikuwa tunaogopa Firaun isifike hapo. Si ndio? Sasa ngoja tuone Mungu atafanya nini. Hapo tukapata msichana mmoja wa nani, wife wa king alikuwa na msichana alikuwa anamsaidia. Huyu msichana akaenda akapata hiyo box kwa river. Akakuja akamletea akamwambia, mimi huyu mtoto nimempata kwa river. Huyu wife wa Firaun kwa sababu yeye alikuwa amesikitika sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye hakuwa anaweza kupata mtoto, hakuwa na mtoto. Unaona? Akaona hii ni baraka kutoka Mungu. Mungu amemletea mtoto kwa box kwa river, unaona? Sasa akaenda akamwambia, akaenda akamuuliza Firaun. Huyo king alikuwa amekasirika. Akasema ataua vijana wote. Akaenda akamwambia kama inawezekana mimi nataka kubakia na mtoto. Firaun akafanya nini? Akakubali. Firaun akakubali. Unajua kwa nini? Kwa sababu si ni wife wake akakuja akamwambia mimi nataka kubakia na mtoto. Unaona? Sasa huyu mtoto, this very very special child, akakuwa na shida ya kukunywa maziwa. Ya kukunywa maziwa. Akakuwa anataka maziwa ya mtu.
Alikuwa anasikitika sana. So unaona pia ukisikia njaa, unaona sasa pia sisi tumefunga. Ukisikia njaa sasa, hapo imagine, alafu siwezi kula. Itakuwa ngumu. Sasa huyo msichana mmoja wa huyu wife, unakumbuka ule msichana alikuwa tumesema amempata kwa river? Akaenda akamwambia, mimi najua mtu anaweza mnyonyesha. Najua mtu anaweza mpatia maziwa. Akasema ni nani? Akasema mimi naweza enda kumpeleka huyu mama, unaweza kuleta huyu mama. Hebu imagine huyu mamake alikuwa na huyu mama alikuwa nani? Mnaweza imagine? Ni mgani? Ni mamake, si ndio? Hebu angalia vile Mungu ni mkubwa. Unaona vile Mungu kazi yake ni mkubwa. Huyu mama si alikuwa ameomba Mungu akamwambia Mungu, tafadhali utanifanyia nini? Nitalinda mtoto wangu. Unaona mwisho ikafanyika nini? Yeye ndiye atakuja akampatia maziwa. Si unajua mtoto ni nani? Anaitwa nani? Musa. Prophet Musa. Sasa nataka kuwauliza swali. Hebu niambie kwa hii story nyinyi mmejifundisha nini? Hebu niambie mmefundisha nini? Ati? Hiyo unajua umesikia nini amesema? Amesema Mungu akitoa amri lazima msikize. Si ndio? Hebu girls, hebu niambie mmoja wenu nini mmejifundisha? Msione haya kitu yoyote, hebu niambie. Niambie, mtaki kuniambia? Hebu niambie nini umejifundisha, hebu niambie. Ehe, amejifundisha Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mimi niseme nini nimejifundisha na kutoka hiyo story? Pia unataka kusema? Hebu niambie nini nimejifundisha? Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Very very important. Lazima tufanye nini? Tumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa nini tumshukuru Mungu? Mungu ametufanyia nini? Ametupatia afya, ehe. Anatulinda, ehe. Ametupatia uhai. Niambie. Sema. Aha. Ametupatia riziki. Unaona, ndio kwa sababu lazima tushukuru Mungu. Sasa mimi niseme nini nimejifundisha? Mimi nimejifundisha saa zile nikiwa kwa place ngumu sana. Tuseme leo nimeamka nasikia tu vibaya, nasikia nimekasirika, nasikia tu vibaya, nasikia kulia. Mshimsaisikia hivyo? Saa zingine si mnakasirikaga, mnasikia tu vibaya. Hapo mnafanyaga nini? Mnaanza kupigia watu kelele? Hapana. Hapo mnakuja mnaomba Mungu, mnaambia jamani Mungu nisaidie. Si ndio? Si hivyo ndio tumejifundisha? Si unaona? Unaona unamuuliza Mungu, unamwambia tusaidie, mimi nitulize roho. Unajua? Hapo kabisa every time mimi mwenyewe nikifanya hivyo, nikisikia nasikia vibaya, kila saa namuulizaga Mungu. Alafu unajua Mungu anafanyaga nini? Ananitulizaga roho, ananifanya nisikie vizuri. Sasa kile mimi nimejifundisha ni aminigi Mungu, si ndio?